Tabiriwa na ameweza kuelezewa ya kwamba uongozi wake jinsi ambavyo utakavyokuwa hadi uongozi ule wa nne ambao utakaokuja na ambao utakuwa powerful kuliko ule wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia ile ndoto kutabiriwa, yeye aliamua kwa nafasi yake kujitengenezea sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Sanamu ya miungu. Haleluya. Sasa hapo ndio tunaelekea sasa, tuone mahali watu wanatengana sasa. Danieli hata tunaweza kosa kuona mahali ataenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So Nebukadneza mfalme mwenyewe ameamua kujitengenezea sanamu, image of God, ambao sasa imewekwa ama ni kupakwa pakwa ama ni kuunganishwa gold, iron, zile dhahabu zote, na kwa urefu wake tunaambiwa ya kwamba ilikuwa ni 3 times. Hallelujah. 3 times. 3 scores. Hiyo ni nini kumaanisha nini? 3 times 3 scores cubic. Kumaanisha nini? One score is equivalent to, in English, kwa zile maneno ya Kizungu ni 20, 1, 3. Sasa moja, score moja inasimamia 20. So 3 times 20 times 3, so ni 60. But tukikuja ile cubic, one score is equivalent to 1.8 cubic. So ni 60 times 1.8, hiyo ni almost 90 feet. 90 feet ni wapi? Hebu niambie. Ni kutoka hapa mpaka wapi? Hiyo sanamu nataka tuione, ni sanamu tu nimewaletea, si mati sasa si mimi sikupita hiyo mati. Mwalimu wa mati. Mwalimu wa mati uko wapi? Kutoka hapa mpaka 90 feet ni wapi? Kutoka hapa mpaka wapi? Approximate ni wapi? Yes? Wapi? Mimi ni 6.5.6 feet. Feet. Sasa nani ameona kisima ikiwa chini? Okay, waje tuseme kutoka hapa. Kutoka hapa si inaweza kuwa ni 30 feet mpaka pale. So ongeza 30 ingine. Ongeza ingine. Hiyo ni sanamu imetengenezwa 90 feet. Hiyo ni sanamu. Sasa ndio maana nimewaletea hiyo hesabu ndio tuelewe hii sanamu. Na hii sanamu ni pure gold. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ni pure gold. Na hii sasa ndio sasa wale watu the Babylonians sasa wakiwa wanaongozwa na kiongozi wao ama mfalme Nebukadneza, ndio wanaambiwa kila mtu ainamie na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inapofikia mahali pa kuinamia, inapofikia mahali pa kuinamia the golden image na dedication, kuifanyia dedication. Si hapa ndio tumeambiwa na pastor tarehe 2021 atakuwa na dedication ya mtoto nyumbani na itakuwa ni sherehe kubwa. So hii image Nebukadneza ametenga siku ya kuidedicate, watu wakule, watu washerekee, wakiabudu na kuinamia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na watu wote tunatuma wale viongozi ambao ni ministers, ambao ni preacher, wote ambao ni counselors, wote ambao ni governors, captain. Si mnaelewa captain? Captain ni mtu wa kufanya nini? Kazi yake ni gani? Kuendesha ndege. Wale ambao wamesimamia hizo vitengo wote, the rulers, sheriff, wale maimamu wote tunawaita maimamu wote.
Wote na wakuu wa mikoa wote wamehimizwa kupitia kwa kiongozi ambaye anaitwa Gerard kama Iraya. Yeye ndiye ameambiwa atangazie watu, atangazie wale wakuu. Ni kama ile speech ya president inapoandikwa inapeanwa kwa mikoa, wale wamesimamia mikoa wanakuja kuisoma. So hiyo ni amri ambayo imetolewa na mfalme Nebukadneza. Watu wote, itakuwa ni siku takatifu, itakuwa ni siku ambayo imetengwa ili watu wote wakaweza kuwafanya nini? Kuabudu hiyo sanamu. Na hiyo wakati sasa ndio tunajiuliza, hii yote ilikuwa ni kazi gani? Alikuwa ni kutimiza ile ndoto aliyotabiriwa na Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Aliweza kufanya nini? Kuitimiza. Mmoja nisomee Habakkuk 2:3 tunapoendelea. Habakkuk 2:3 tunapoendelea, na mwingine atanisomea Psalm 1:3, alafu Hebrews 11:34.